Na kwenye biashara, Kenya ni miongoni mwa nchi za bara Afrika zinazotarajiwa kufaidika na kiwanda cha kwanza cha akili mnemba kitakachoanzishwa nchini Uganda.
Mradi huo wa kampuni ya Synetics Technologies Limited unazindua kituo cha megawati 100 na nishati isiyochafua mazingira katika kiwanda cha uzalishaji kawi na maji cha Karuma.
Asilimia 98 ya data za bara Afrika huchakatwa nje ya nchi na hivyo kupunguza uwezo wa bara hili wa kujiundia akili mnemba. Katika azma ya kuhakikisha waundaji programu wa Kiafrika wanabuni miundo kadhaa ya akili mnemba kukidhi mahitaji ya bara hili kwa ajili ya kuweka lugha asilia katika data ya kikanda, kampuni ya Synetics Technologies na Schneider Electric zimeanzisha mfumo wa kwanza wa kompyuta kuu na kiwanda cha akili mnemba AI nchini Uganda. Mradi wa Ionian ambao utawekwa kwenye kiwanda cha nishati ya maji cha Karuma utazingatia uendelezaji wa viwanda vya kigeni vya akili mnemba na vifaa vya kompyuta kuu.
I think it's a great thing. It's the first in Africa, really. And apart from that, we have structured it into several parts. While it's 100 megawatts, we broke it down into 15 megawatts modules.
Awamu ya kwanza ya mradi huo inajumuisha moduli ya megawati 15 na megawati 10 ya kompyuta kuu na itaanza kutumika mwaka 2026.
The current project, the first phase of it is a 10 megawatt supercomputer, which is all about AI, and a 15 megawatts AI factory in that sense.
Mradi wa Ionian wenye thamani ya shilingi bilioni 156 pia utahusisha ujenzi wa kituo cha ubora cha AI ambacho kitatoa mafunzo kwa watengenezaji wa ndani kuhusu ustadi wa kisasa wa AI.
We need to teach, and we call it a build, operate, transfer model, where we bring in the knowledge from scratch. We invite and we are looking now already for talent here in Africa to come and work with us together so that they can train and see how we maintain the infrastructure, that we transfer our knowledge, that by the end of the day, they can do it themselves.
We believe it's also part of our role to make sure that we bring this new tech to this base.
Kompyuta kuu ya megawati 10 iliyopewa jina la USIO kumaanisha isiyo na mwisho itakuwa kompyuta kuu ya kwanza barani Afrika.